Wakati tukiendelea kufurahi na tamthilia kali ambazo zinaendelea kutrend katika ving'amuzi mbalimbali, hebu tuangazie maisha ya kando ya tamthilia ya moja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri pia katika tamthilia ya Huba. Hapa namzungumzia wifi yake Nandi kwenye tamthilia ya Huba, na jina lake anaitwa Esha S Buheti, na hilo ndio jina ambalo lipo pia katika ukurasa wa Instagram. Kama tunavyofahamu kwamba Esha Buheti huyu ni timu Kiba na amekuwa akitoa support kubwa sana kwa Kiba, lakini siku ya leo bwana akatoa povu kule Instagram baada ya mashabiki kuweza kumsema sana, na akaposti na kuandika, na alisema kuhusiana na kutokuonekana katika event ya Alikiba ambayo ilifanyika jana, ikiwa yeye na Alikiba ni watu wa karibu sana. Sasa Esha Buheti aliona maneno yamezidi, akaposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, na alichokiandika ni kwamba heri ya wali nyama kuliko walimwengu. I'm out, sina team na sitaki dharau, zimezidi, ambao hatuwategemei ndio wanaoona umuhimu wetu, ila wale ambao tunajitoa kwao hawaone thamani. Nimechoka na maneno maneno, niacheni tu, nikishabikia biashara yangu inatosha. Sasa Esha Buheti watu wamemuoja, wamemwandama, kwa nini hujaenda kwenye party na nini, lakini alichokijibu ndio hiko kwamba haya akishabikia biashara yake imetosha, hataki tena kumshabikia Alikiba kwa sababu hata Esha akiwa na birthday Alikiba kuposti ni issue, Esha akiwa na mambo yake Alikiba hamsapoti, hamsaidii hata kuposti vyakula kama ambavyo tunajua Esha Buheti anauza vyakula. Sasa alivyoona mambo yanazidi kuwa magumu, ikabidi azungumze aliyozungumza kwenye ukurasa wake Instagram. Lakini Alikiba baada ya kuona vile aliweza kutoa komenti yake pale na kuandika nisamee dada yangu, mimi si mkamilifu, lakini akaenda mbali zaidi na kuandika katika Insta story yake. Alikiba huyo ameandika katika Insta story yake maneno yasomekayo: dada yangu Esha Buheti, you are my family, that ulisikia nimetoa shukrani zangu za dhati na nikataka ukae kwenye upande wa familia yangu. Samahani kama sikukutaja, lakini mimi ndio ninavyochukulia kutoka moyoni. Pia katika watu wananithamini, wewe upo kwenye top 3 na kuamini na nakupenda sana, ndio maana naweza kufunga safari nikaja mpaka kwako, ni kwa sababu wewe ni family, nisamehe sana. Kwa hiyo Alikiba ameomba msamaha sana kwa Esha Buheti, lakini watu wamejaribu kutoa maoni yao na kusema kwamba Alikiba alivyojeuri na kiburi ameweza kuhudumisha ugomvi na Diamond kwa miaka na miaka, leo hii ameomba msamaha kwa Esha Buheti, basi Esha kweli atakuwa ni mtu muhimu sana kwa Alikiba. Lakini pia mashabiki hao hao wakaja tena kumind baada ya Esha Buheti kuchukua hiyo Insta story ya Alikiba na kuiposti kwake, kisha akaiandikia caption, yaani amemjibu tena Alikiba kwamba mdogo wangu, sina tatizo na wewe kabisa na wala usiombe msamaha. Mimi nimeona nipumzike tu na nilishasema nakupenda sana, siwezi kukuchukia. Kuwa na amani Ali. Ukubwa jalala na yapokea yote. Nimeamua nikae pembeni, maneno yamezidi. Hata mara ya mwisho nilikutumia message nikakwambia Ali, nimechoka na maneno ya watu na matusi, mara najipendekeza, mara sijui Ali hakusapoti, mambo ni mengi sana, na acha nibakie kuwa dada yako kama usemavyo na nisiwe shabiki yako. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Esha Buheti baada ya kuona Alikiba ameomba msamaha. Kwa hiyo pia hapa watu wamemchukulia vibaya sana huyu mwanadada kwa sababu alichokifanya sio kumsamehe Alikiba, bali alichokifanya yeye ni kuendeleza bifu ambalo pengine lilikuwa si kitu kizuri katika ukurasa wake huo wa Instagram wenye wafuatiliaji zaidi ya milioni 2. Esha Buheti ana wafuatiliaji zaidi ya milioni 2. Lakini pia tukumbuke Esha Buheti ni mpishi mzuri sana. Picha za vyakula ambazo unaziona katika posti hii, huyo ni Esha S Buheti ambaye amefanya mambo bwana. Mimi nikutakia wakati mwema, kikubwa usiache kusubscribe kwa update zote zihusuzo tamthilia na mambo mengine, lakini pia kwa wasanii wako unaowapenda wa tamthilia, fanya kuendelea kusubscribe channel yetu. Bye bye.